Oh, mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Kwema?
Yaani ni moto sana, yani ni moto mpaka nimechanganyikiwa yani.
Ila naona na furaha kama yote.
Oya, sio kazi ndogo mwanangu, hii kitu iliyofanyika leo. Aise pale tuna kitu cha maana sana Simba. Yaani imetisha ile moto. Unajua moto? Yaani ni fire dingi.
Da, kwa hiyo mwanangu vipi nani mchezaji amekukosha kwa siku ya leo?
Yaani pale nikiangalia kwa ufanisi wangu mimi yani kama shabiki, kipa mwanangu. Yaani kipa ni kipa, maana tuna kipa mpaka nyani, yani so yani sijui nimuite jina gani. Hakuna hata jiwe yule jamaa anadaka. Sure yani ni moto. Unajua kawaida ya mpira kwenye penalti asilimia kubwa tunategemea mpiga penalti ndio akose, lakini si kipa adake. Sasa huyu kipa anadaka penalti mpaka unamshangaa huyu kipa ametumwa au ni nini yani. Unajua unamzumu ile kipa mpaka unamkosa. Kwanza unajua ile chali watu walimdharau kinoma, akasema jamaa na nini huyu? Kumbe ni zaidi hata ya Manula.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba pengo la Manula limezibika.
Yani so kuzibika, yani hata alionekana liko wapi.
Kwa atakuwa hata Tanzania wane so.
Yani nahisi inaweza ikawa ni Africa One. Inaweza ikawa Africa One. Yani mimi nashauri hata Liverpool iangalie vizuri jamaa hii, msajili hata huyu jamaa. Itakuwa ni vizuri sana.
Pengine labda kwa namna jinsi ambavyo Simba imecheza kwa siku hii leo imekukosha kiasi kwamba inaenda kushindana kwenye michuano ya kimataifa.
Yani michuano ya kimataifa Simba ina yani imenikosha ile hela yote kwa sababu tulichobakisha ni kitu kidogo tu pale kwa Simba. Ni wachezaji kuwa na ile combination ya kitu kimoja, yani kujua inatoka wapi inaenda wapi inafanyika nini. Hicho tu lakini ile Simba ikija kuelewana vizuri yani oya. Sijui tucheze ligi gani tuifungwe yani tutachukua ile kitu. Oya, hata Afrika itasoma.
Hata Afrika
Itasoma, yani itajua hii Simba ni nani. Tuko nafasi ya 7 Afrika. Sasa hivi tunaenda kwenye tunatafuta ile moja pale juu. Yani hata huyo Al Ahly mwenyewe atakaa pembeni. Hii ni Simba, yani ni Simba, ni Simba.
Wanakuambia ina struggle sana kutafuta matokeo dakika 90, lakini inaenda kupata matokeo kwenye penati. Hii inaleta picha gani sasa?
Mpira ni akili. Unaweza kuzungumza mpira ni akili kwa sababu yani no matter what mtu ashinde. Umeelewa? Yani haijalishi ni kwenye penalti au nini. Lakini tatizo kubwa la kukosa magoli kwenye dakika 90 ni wachezaji bado hawajaelewana vizuri. Yaani ukiangalia wachezaji bado hawajaelewana vizuri, lakini tutakuja kuwa na timu baadaye hapo. Natumaini kwenye mechi zinazokuja mbele za ligi kuu hapo. Dingi dingi dingi. Ili kombe tunachukua. Mimi naona mbali sana hii Simba, naiona mbali.
Wanakuambia wamewaachia ile ngao ya jamii, lakini ligi kuu msahau.
Maneno ya mkosaji bro. Yaani hayo ni maneno ya mkosaji kwa sababu kama angekuwa anataka angeachia kule kule kwa Azam. Lakini paka amempiga Azam ina maana na alikuwa anaikamia hii kitu. Na sisi tukamuonyesha kwenye Singida kwamba huyu Singida unajua kuna vitu ambavyo vinaonekana kabisa kwenye timu mapema yani. Ukisema kwamba unataka hapana bana. Yaani kila timu inataka kombe. So huwezi kusema kwamba umeiachia Simba nga, hapana, sio sawa. Ni maneno ya mkosaji bro. Kwa sababu amekamia kinoma. Unaona machozi wamelia kama ilikuwa ni nini. Wengine mpaka wamezimia uwanjani, wengine hata waelewi machozi wanatoa pale. Ingekuwa kama hawajakamia kitu wase wangekuwa na furaha tu bro, wangekuwa na furaha. Lakini maneno ya mkosaji kwamba kuachia kombe. Na tutamuonyesha kwamba sio kwamba tunachukua tu ingao. Tuna ratiba ya kuchukua makombe yote.
Makombe yote.
Makombe yote.
Hadi la Azam Federation.
Mpaka la Afrika ni acha la madogo madogo. Sisi tunalenga na mpaka la Afrika tuna. Yes, alicheza finali anatamba, sisi tunataka tuchukue. Hii tunachukua bro.
Yaani msicheze tu ila mchukue.
Tuchukue, yani tunang'ania tuchukue kwa sababu tunatumia akili nyingi sana kupanga ile mechi, kupanga timu yani akili ni mingi sana zinatumika pale. Shout out kwa makocha. Yani shout out kwa sababu unajua tushazoea Tanzania kwamba Chama akicheza muda fulani, Chama yani tushazoea Chama Miquissone sijui, lakini refa nanili kocha anaona mbali. Yani kocha anaona mbali. Kwa hiyo anajua huyu akitoa huyu akiweka huyu inakuaje. Mwisho wa siku kocha akija kuelewa timu yake vizuri, asi hamna kitu inashindikana.
Ndio, pengine labda tuzungumzie kwa namna jinsi ambavyo Phiri anamwanzisha.
Yani
Ameingia tu kucheza penati na kakosa. Kwa hiyo umelionaje?
bro, penati kwa mchezaji kukosa penati ni jambo la kawaida. Kama mwanzo nilivyosema kwamba ni ajabu kipa kudaka penati zaidi ya 3. Ila mchezaji kukosa penati ni jambo la kawaida. Sio kwamba yule ni mchezaji mbovu. Hapana. Ila penati lazima, yani kwa sababu dabi kubwa kama hii ya Simba na Yanga. Kwanza wewe shabiki mwenyewe uko huku uchezi mpira, lakini jisikizie mapigo ya moyo yanavyoenda. Sasa wewe jiweke pale ndo mpigaji penati. Alafu ndo unatakiwa kuamua matokeo. Nini kinatokea? Kwa hiyo ni jambo la kawaida sana. Sio kwamba yule mchezaji ni mbovu, hapana.
Mwanangu, kwa tunaweza tukasema Jonas Mkude amepishana na gari la mshahara.
Oya, sisi ni people, tutakutana.
Alikiba akapiga hiyo ngoma. Sisi ni people tufanye nini? Tutakutana. Kwa hiyo mimi nilikuwa namzumu Jonas pale alipokuja ameingia pale, nikasema huyu jamaa hapa akija akishinda itakuwaje? Kwa sababu atatuwekea sasa sisi ndio people tunafanya nini? Tunakutana. Kwa hiyo Jonas Mkude sijajua ni kitu gani, lakini pale mchezaji yani tushamtumia kwa kiwango ambacho ametufikisha Simba. Kwanza nampa pongezi bro. Yaani siwezi kumsema vibaya Jonas Mkude. Ni mchezaji mzuri na pale katikati anafanyaga vizuri sana hata alipokuwa Simba. Kwa bado hata alivyokuwa Yanga bado tunamfanya nini? Tunamuogopa kwa kiasi fulani. Yaani ni mchezaji bado ana umahiri wake, lakini umri kidogo bro, umri umeenda. Hawezi shindana na watoto wale.
Umeenda.
Yaani hawezi. Wewe mimi nishindane na baba yangu rafiki yangu.
Sasa Chali, wakele mashabiki wa Yanga na una neno lipi la kuambia wakati unawakera?
Yaani la kuwakera zaidi ni kwamba mimi ni mnyama. Yaani mimi ni mnyama, ni moto ile ya kuchomea nini? Ya kuchomea nyama zote. Kwa sababu gani? Mimi huaga nakula nyama iliyoiva na nyama mbichi. Kwa hiyo watulie. Hii ngoma hii, yani atulize mpira, yani atulize mtori, nyama ziko kwa wapi? Kwa ndichi huko. Yaani kama vile Wapara wanasemaje wanakulaga nini? Wanakula ugali kwa picha ya samaki. Sasa sisi tunamzumu samaki huko kule chini tunapiga tonge mdogo mdogo yani. Oya. Yanga wajipange sana yani.
Wakere kidogo na yeye.
Wajipange. Ai, hapa si ndio wamekoma?
Haya, asante sana, asante sana.
Oya. Sio hii ngoma tu paka yani ligi kuu tunachukua na ile kombe la Afrika tulicheza finali Yanga tunabeba. Yaani kiasi gani tutakubeba.
Au sio?